Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wakati takwimu sehemu nyingine za Tanzania na nchi nyingine za Afrika zikionyesha wanawake kuwa wengi kuliko wanaume, hali hiyo imekuwa tofauti katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, ambapo imeripotiwa kuwa wanawake ni wachache kuliko wanaume. Sababu za wanawake kuwa wachache kuliko wanaume zimeelezwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera baada ya kuulizwa na wanafunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi walipowasili ofisini kwake kumsalimia kabla ya kuanza ziara yao ya mafunzo kwa vitendo.
I'm Kano Masanja from Tanzania. Firstly, I would like to congratulate for the development that has been made by the region, according to the statement. But I have a question from the statement that you made before when we started. I would like to know, how do you address the issues in Chunya, the killings in Chunya, as resulted because of an equal ratio between women and men? Thank you, sir.
Wanawake ni wachache kuliko wanaume, na changamoto kubwa kule ni issue ya mining activities. Mining, mara nyingi watu wengi wanaofanya shughuli ni wanaume. Kwa hiyo utakuta wanawake ni wachache. Na nature ya wilaya ya Chunya ni watu wengi, hata wanaume wenyewe, hata wanawake wenyewe nao wana karakta za wanaume. Kwa hiyo utakuta kwamba yeye ni mwanaume au muda wote mwanamke anadili na machimbo, anachimba mitaro, anaingia kwenye mashimo, automatically mwanaume akimwangalia anaona kama mwanaume mwenzie. Kwa hiyo anazidi kupungua kwa kiasi hicho. Kwa hiyo matokeo yake changamoto tunayo kama hiyo inasababisha kwamba wanawake wanakuwa wachache, wanaume hata kwenye sensa wanawake wilayani Chunya ni wachache kuliko wanaume. Na ndio maana wakati mwingine anatokea mauaji ya wivu wa mapenzi. Mwanamke mmoja akipatikana Chunya ni kama dhahabu. Kwa hiyo mwanamke anatafutwa Chunya. Na ndio maana tukasema sasa watu wahamasishwe waje Chunya, yani wanawake wahamasishwe waje Chunya ili hali iweze kuwa rescue. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho tunachokifanya sasa. Ndio maana tukasema kwamba kokote kule wanawake walioko huko nchi nzima ya Tanzania tunawakaribisha Chunya ili kwenda kutengeneza iresho kati ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo mimi nikuombe sana Kanali Masanja, kwa kweli swali zuri, na nichukue fursa hii niwakaribisha wanawake wilayani Chunya ili tuweze kutengeneza iresho iweze kukaa sawa. Asante.
Mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.